Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 9 2021, juma la 24 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 2 mpaka ya 12. Mambo hayo uyafundishe na kuonya. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristu, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo kutoka husda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukujua ni kitu gani duniani, tena hatuwezi kutoka kwa kitu. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosao wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu? Wa hao wanaozitumainia mali zao na kujisifia wingi wa utajiri wao. Kiitikio: Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Ila aishi siku zote, asilione kaburi. Kiitikio: Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Usiogope mtu atakapopata utajiri, na fahari ya nyumba yake itakapozidi. Maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimtafuta. Kiitikio: Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ajapojibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu ukijitendea mema, atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele. Kiitikio: Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Injili inatoka Luka sura ya 8 aya kwanza mpaka ya 3. Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadhaa wa kadha Ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetoka na pepo saba, Yoana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Injili ya Bwana. Mtakatifu Roberto Bellarmino, askofu na mwalimu wa Kanisa, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.